Chanjo ya malaria ni kati ya afua mpya au new tools ambazo ndio zimeibuka, na kama unavyojua hivi karibuni mwaka 2022 na mwaka 2023 Shirika la Afya Duniani lilipendekeza kwamba matumizi ya chanjo ya malaria kwa watoto chini ya miaka 5 ianze kutumika, na kama unavyojua zaidi ya asilimia 70 ya vifo vinavyotokana na malaria duniani kote vinatokea kwa watoto chini ya miaka 5. Kwa hiyo Shirika la Afya Duniani kwa kushirikiana na wadau mbalimbali waliendesha utafiti, na bahati nzuri Tanzania tulikuwa sehemu ya huo utafiti, na hiyo miaka kama nilivyosema mwaka 2022 na 23 Shirika la Afya Duniani limependekeza matumizi ya chanjo ya malaria. Kwa hiyo sisi kama nchi, na sisi hatuko nyuma, lakini kila nchi ina utaratibu wake wa kuhakikisha kwamba dawa husika au chanjo husika inatumika. Mpaka sasa hivi hizo chanjo zimeshasajiliwa, kwa maana ya chanjo moja ambayo ni R21 imeshasajiliwa na Mamlaka ya Kudhibiti Dawa na Vifaa Tiba. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa hivi ni kupelekwa kwenye timu ya wataalamu ya Wizara ya Afya ili iweze kupitiwa na kuona namna gani kama serikali itaamua kuanza utoaji wa chanjo, hiyo chanjo itaweza kutolewa na itapatikana kwa utaratibu upi. Kwa hiyo ikishatoka kule itawasilishwa wizarani na wizara itaona sasa namna gani inaweza ikaamua kuanza utekelezaji wa hiyo chanjo ya malaria. Na kwa kweli serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba kiwango cha maambukizi ya malaria kwenye maeneo ambapo kiwango cha juu ambako kuna kiwango cha juu cha malaria tunachukua hatua na kuweza kupunguza. Kwa mfano mwaka huu wa fedha imeweza kutoa zaidi ya bilioni 11 kwa ajili ya kutekeleza afua ya unyunyiziaji wa dawa ambazo zinaua viluilui kwenye mazalia ya mbu kwenye halmashauri 57 ambazo zina kiwango cha juu cha maambukizi ya malaria. Kwa hiyo pamoja na afua zingine kama za usambazaji wa vyandarua, afua zingine kama za ugunduzi wa malaria na matibabu ya ugonjwa wa malaria ambazo huduma zote hizi zinapatikana bure kwenye vituo vya serikali. Kwa hiyo huu mchango ambao serikali imetoa wa zaidi ya bilioni 11 kwenye zile halmashauri 57 ambazo zina kiwango cha juu cha malaria kitasaidia sana kuweza kuhakikisha kwamba tunaendelea kupunguza kiwango cha ugonjwa wa malaria kwenye hizi halmashauri ambazo kwa kiwango kikubwa ndio kinachangia ugonjwa wa malaria kuonekana kwamba uko juu katika nchi yetu.